Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kama unakumbuka vizuri ngoma ya Tanashadonna Oketch, na tunaona mwanae wa pekee, nazungumzia Naseeb Junior, au sio? Mtoto huyu wa Simba Diamond Platnumz aliweza kumpa makavu babake, au sio? Na ameweza kuonyesha kabisa kwamba yuko upande wa mama yake, na tunaona kati ya moja ya watu ambao wameweza kumsapoti Tanashadonna Oketch ni Naseeb Junior. Naseeb Junior ameonyesha kumsapoti mama yake kwa kiasi kikubwa sana, lakini kingine ni kwamba uwezo wake wa kukechi vitu faster na kuweza kuelewa baadhi ya mambo na nini ni kitu ambacho kinamfanya Tanashadonna Oketch aweze kujivunia uwepo wa mwanae, kwa sababu tunaona for long time, au sio, unasema for so long, ni kwamba Tanasha pamoja na Diamond hawajawa katika good time kabisa, na tunaona when Diamond anamhitaji Naseeb Junior, basi Tanasha hana budi anampeleka mtoto, na tunaona Diamond amekuwa akifurahia kumuona mwanae. Lakini kingine ni kwamba hiyo yote ni love, au sio? Hiyo yote ni love katika familia yake. Lakini pia tunaona hata Mama Dangote, kwa wale watoto wote ambao tunaona kabisa kwamba wana nafasi ya kipekee zaidi katika familia hii ya WCB, ukizungumzia Diamond Platnumz, Romy Jons, Esma Platnumz, au sio, Ricardo Momo, Mama Dangote, Uncle Shamte na wengine kibao. Ni kwamba tunaona wanamkubali sana Tanasha na pia wanakubali sana Naseeb Junior. Lakini sasa kitu ambacho kinaonyesha kwa nini Tanasha hayupo katika good time na Diamond ni kwamba Tanasha wakati anaondoka pale WCB aliondoka katika hali sio nzuri, ambapo tunaona familia nzima ilikuwa yani ilikuwa kama imemtenga. Ilikuwa kama imemtenga, na tunaona licha kwamba imemtenga ni kama Tanasha aliondoka pale kwa madharau makubwa sana, na unaambiwa ni kwamba udhaifu ulioonyeshwa siku hii kipindi kile, na pengine labda sema kwamba ugomvi kati yake pamoja na Diamond ndio unaofanya mambo mengine yasiwe mazuri mpaka hivi leo. Lakini tunaona Diamond anaonyesha kabisa kwamba kutojali hisia za Tanasha, na mpaka akaamua kuweza kumpiga matukio. Unajua katika watu waliopigwa matukio hasa alikuwa ni Zari. Zari alipigwa matukio mengi sana, alipigwa matukio ya kufa mtu, na mpaka anaondoka pale aliondoka kwa kweli roho inamuuma. Na hata kwenye interview aliyofanyiwa na Millard Ayo, ilikuwa ni interview imeonyesha kabisa kwamba Zari aliondoka pale akiwa na machungu kweli kweli. Kwa hiyo sasa tunaona Tanasha yeye amekuwa kimya tu na amekuwa silent, na hata tunaona ameblock baadhi ya wanafamilia, naona na watu wachache sana ambao wameweza kuwa follow, na tunaona kama shemeji yake Romy Jons wanazungumza. Inasemekana kwamba Romy Jons ndiye anayetatua baadhi ya matatizo ya hapa na pale ya mdogo wake Diamond kwa Tanashadonna Oketch, na hii inaashiria kabisa pengine Tanasha na Diamond pengine wanaweza kuwa wanawasiliana kwa hapa na pale, lakini katika mambo fulani ambayo yatakuwa yanavuka mipaka kidogo, basi Romy Jons huwa anaingilia kati na kuweza kutatua baadhi ya matatizo ya hapa na pale. Kwa hiyo tunaona ngoma ilivyotoka, tulitegemea pengine labda Diamond angeweza kuguswa na kazi ya Tanasha, kazi mpya ya Tanasha, na kama pengine angeweza kuisupport, pengine kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuitolea maneno fulani hivi, caption kama zote kama anavyofanya kwa wasanii wake pale WCB, ingeweza kumsaidia pakubwa sana Tanashadonna Oketch na ngoma ingeenda viral, kwa sababu tunajua wasanii wote wa WCB wanaosapotiwa na Diamond ngoma zao zinaenda vizuri.
Zinaenda vizuri na zinapataga viewers wengi sana, na kwa kweli pesa ipo, wanapata pesa za hapa na pale, lakini tunaona kwa Tanashadonna Oketch ilitegemewa hivyo kutoa ngoma na kuweza kusapotiwa na Simba, lakini kilichotokea ni kwamba Simba wala hakusapoti chochote. Simba hakusapoti chochote, bali ni kwamba aliweza kukaa kimya. Unaona alivyokaa kimya, tunaona kilicho happen ni naweza kusema ni amazing. Unaona kilichotokea ni amazing, na Naseeb Junior ndiye aliweza kumsupport mama yake. Kwa hiyo tunaona sasa Naseeb Junior ndiye aliyesupport ngoma ya mama yake. Unaona kwa kitendo cha Naseeb Junior kuimba nyimbo ya mama yake ni kama ameisupport ngoma ya mama yake, lakini baba yake amekataa kuisupport. Kwa sababu gani? Kuna familia, kuna uongozi wa WCB, lakini pia Zari. Unaona? Kwanza familia, ambapo tuna mama Dangote, kidogo mama ni mkali kwelikweli, na kuna vitu vingine huwa hapendagi sana kuzungumza, lakini ni mama ambaye anahakikisha Diamond haendi katika side ambayo ni ambayo sio nzuri, au sio? Lakini kingine ni kwamba kama kungekuwepo na maelewano mazuri kati ya Tanasha pamoja na Diamond, hata hii ngoma ambayo ingetoka basi hata hii mama Dangote angeweza kumsupport. Lakini kilichoonekana ni kwamba tunaona kabisa kwamba ba mkubwa Romy Jones yeye pekee ndiye anaweza kusupport, lakini kwa bahati mbaya naye pia hakusupport. Kwa hiyo tunaona ni kama Diamond ni kama aliacha familia hii solemba, na tunaona mapicha picha mengi, video za hapa na pale. Tunaona yuko kule South Africa na Tiffah ndio anayekula vizuri vya baba. Nillan wanakula mema ya baba, au sio? Jasho la baba wanakula vizuri. Lakini kwa Tanasha tunaona kidogo mambo yamekuwa ni tofauti. Yaani kwa kweli anapambana na hali yake, na kwa bahati mbaya kuna taarifa inayomtaja Tanasha kwamba anadaiwa madeni. Yaani hatari sana, kwamba anadaiwa madeni mengi, deni la taxi, deni ya meneja, au sio? Kwa deni ya figa. Tunaona kuna kesi iko kule inayosema kwamba Tanasha wale Waturuki waliomfanyia ile surgery pengine wanamdai. Kwa hiyo madeni yamekuwa mengi sana. Madeni haya ni kwa sababu tu ya kutaka pengine sio kama ni kweli madeni anadaiwa, kwa sababu yeye mwenyewe muhusika mwenyewe hajatoa tamko lolote, lakini kama ni kweli anadaiwa ya madeni basi ni kwa sababu Diamond hamuonyeshi kabisa kwamba anamjali. Kwa hiyo kama kuna matatizo yote yanayotokea na vitu kama hivyo, Diamond hasapoti hata chembe. Kwa hiyo Naseeb Junior amejitahidi kidogo kumfariji mama yake na kuweza kumpa support kubwa sana. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.